Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani. Tunasoma Suratul Fath na leo tunaanza aya ya 20. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha, amewaahidi Mwenyezi Mungu ghanima nyingi ambazo mtazichukua. Faajjala lakum hadhihi, akawaharakishia hii. Wakaffa aidiya nnasi ankum, na akaizuia mikono ya watu nanyi. Walitakuna aya, na ili kuwe kuzuia huko ni ishara, ni alama, lilmuminina, kwa waumini. Wayahdiakum siratan mustaqima, na awaongoze njia iliyonyooka. Waadakum Allahu maghanima kathiratan taakhudhunaha min alfutuhat, amewaahidi Mwenyezi Mungu ghanima nyingi mtakazozichukua katika funguzi mbalimbali, kwani baada ya kutoka katika Hudaibia mutakwenda Khaibara, lakini mkitoka Khaibara bado mtakuwa na futuhati nyingi. Kwa hiyo huko mtakwenda kupata vitu vingi zaidi na zaidi, na zikatajwa hizo ghanima nyingi katika futuhati nyingi, zikiwemo zile za Fursi na Rum. Faajjala lakum hadhihi, Mwenyezi Mungu akawaharakishia hizi ni ghanimatu Khaibara, akawaharakishia ghanima za Khaibara, lakini na nyingine zinakuja. Wakafa aidia nnasi ankum, na akaizuia mikono ya watu nanyi. Kuna taawili nyingi hapa, asema fi iyalikum lamma kharajtum wa hammat bihim lyahudu, kwamba amezuia mikono ya watu nanyi, maana ameizuia mikono ya watu katika iyali wenu. Mmetoka kule Maka, Madina, mmewaacha watoto wenu, mmeacha wake zenu, mmeacha watu wazima wenu wasiojiweza. Fahammat bihim lyahudu, Mayahudi wakawakusudia, twendeni tukawafanyie uovu wale, tukawafanyie jambo lolote. Fakadhafa Allahu fi qulubihim ru'ba, na ndio hapo aya zetu za mwanzo mwanzo zimeambiwa walillahi junudu samawati wal ardh. Ama katika sura za nyuma nyuma huko ambazo tushasoma, wala ya'lamu junudu rabbika illa hu, sawa eh? Hawajui askari wa Mwenyezi Mungu, askari wa Mola wako hawajui ila yeye mwenyewe ndo anayewajua. Ndio kama hao sasa, unaweza ukapigwa na hofu tu ukajikuta umegairi lile ambalo unataka kulifanya na ulikuwa na uwezo wa kulifanya. Maana hapa mtume hayuko, maswahaba hawako, alafu maswahaba wameondoka wote na wenye nguvu wanaojimudu. Sasa leo hii ukiamua kuwadhuru hawa wanawake, nani wa kuwatetea? Ukiamua kuwadhuru hawa watoto, nani wa kuwatetea? Lakini hawakufanya lolote, wamezuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajikuta tu wanapata uoga, wanachokiogopa hawakujui eh? Kwa katika askari wa Mwenyezi Mungu na uoga, hofu pia ni askari mkubwa sana Mwenyezi Mungu ambaye anamtumia.
Kisa cha Daathur, Mtume sallallahu alaihi wasallama amejipumzisha mahali, tukienda kwa ikhtisari, ametokea mtu na upanga wake. Anasema sasa leo nimepata zari hili, huyu anayesumbua watu nimempata leo, huyu namaliza mchezo. Amemshikia upanga, amwambia man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakuzuia na mimi hapa hapa tena, mimi nishakupata wewe, kama nikushahadia, sijui wenyewe mnafanya fanyaje, lakini tena hapa hakuna wa kukusaidia. Yule bwana akisubiria jawabu, labda aambiwe nitawaita watu wangu, maswahaba wangu hawako mbali sana, nikipiga kelele watasikia, watarudi, ama atasikia neno jingine lolote. Mtume anamwambia Allah. Allah huyo yuko wapi ambaye mimi simuoni hapa? Najiona niko mimi na panga langu na wewe tu, bado tena kuna Allah ambaye tena umejiamini kabisa, pamoja na kuwa mimi nimeshika panga, lakini bado umejiamini na huyo Allah ambaye wala umuoni wala mimi simuoni. Pale pale akaanza kujipa hofu, oh, ni Allah ni kitu gani? Allah atatemeka, upanga waanguka, haufu, roho kapigwa na roho pale. Hakuja malaika pale, hawakurudi maswahaba, alikuja mtaalamu roho. Hata jamaa wale wa Bani Quraidha kama sikosei, walitandikwa na roho walipokuwa wanaenda tofauti na yale maagizo waliokuwa wamepatana na Mtume na Waislamu kwa ujumla. Fakadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minina, wakajikuta wanabomoa majumba usiku kwa usiku, mchana kwa mchana, kila mmoja eti apate kitu cha kuondoka nacho. Kama mlango wake ulikuwa wa paneli, aje abebe japo huo mlango, kama sijui ana kitu gani cha thamani, japo aondoke na hicho kitu. Lakini yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin, lakini wakhadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Kwa hiyo ametumika sana askari huyu miongoni mwa askari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa na hapa Mwenyezi Mungu akawatia uoga, walitakuna aya, walitakuna na uoga huu ndio katika miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijisifu navyo kwamba amepewa vitu vitano ambavyo hajapewa yoyote katika mitume. Miongoni mwa hivyo akataja rob, kwamba nusirtu birobi masirata shahari. Mtu anaweza akakaa huko safari ya mwezi mzima mpaka kuja kumpata Mtume, akapata uoga huko huko alipo, si kwamba mpaka umekutana naye macho kwa macho, uso kwa uso. Inaweza kuwa sehemu ambayo umbali wake ni mwezi mzima, lakini ikawa huko atetemeka. Kina Abu Sufyan mpaka siku hiyo wakawa wamepangana waje wakutane tena na Mtume, akapata uoga mpaka akaamua, mimi siendi bwana. Sasa cha kufanya labda nitume mtu akawatietia uoga na yeye kule, ili wale wasije ionekane kwamba sisi wale ndo wametuogopa, lakini kwa kuenda kwa kweli hapana, hatuendi. Akatumwa mtu, alladhina qala lahum nnasu inna nnasa kad jamau lakum, anaenda kuambia inna nnasa, watu huko wamekusanya kweli kweli majeshi kwa ajili yenu. Wale akaona atawatisha, kumbe ndio fazadahum imana, ndio akawazidisha kuamini, wakawa wako tayari kimapambano. Na kweli Waislamu wakatoka na wakaja pale, wao wakawa hawakuja, maskini wakapata fedhea na aibu ile. Ni roho. Kwa hiyo nusitu birobi masirata shahari ne walitakuna aili muajjala, na ili iwe hii muajjala, iwe hii ghanima iliyoharakishwa hii muajjalan, sawa. Itakuna almuajjalatu, iwe hii ghanima iliyoharakishwa iliyotangulizwa, ni atfun ala muqaddarin, ay litashkuruhu, ili mumwamini Mwenyezi Mungu, mumshukuru Mwenyezi Mungu, na iwe hiyo ghanima hiyo ni ayatan lilmu'minina, sawa, fi nusratihim, fi nasrihim, ni alama, ni ishara kwa waumini katika kunusuriwa kwao.
Wayahdiakum siratan mustaqima, na ili awaongoze njia iliyonyooka. Ai tariqa tawakkuli alaihi, njia ya kumtegemea. Mkiona kwamba mpaka mnaenda sehemu mnashinda, mnapata mali, wakati mwingine bila hata kupigana, mnaona la, kumbe Mungu anaweza kutupa pesa mali bila hata kupigana anaweza kutupa mali. Wao ni wenyeji, sisi ni wageni, alafu wao wanatukimbia, tunapata hiki na hiki. Ama kweli tukimtegemea Mungu mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo waumini watapata mazingatio kupitia vitu vya namna kama hii. Watafwidhu al-amri ilaihi, na hiyo sababu ya kutegemeza mambo yote kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ukhra lam takdiru alaiha, na ghanima nyingine bado hamjaweza kuzipata. Qad ahata Allahu biha, Mwenyezi Mungu ashazidhibiti, ni wakati tu ukifika mtazipata. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu muweza. Kwa hiyo anasema walitakuna almuajjala, sawa aya lilmu'minin wayahdiakum siratan mustaqima, sawa. Wa ukhra ni sifatu maghanima, ni sifa ya hizo ghanima, maana ghanima nyingine mukaddara, zenye kukadiriwa, ambayo ni mubtada. Lam takdiru alaiha, itakuwa ndio imekaa mahali pa habari, sawa. Na ghanima nyingine hamjaziweza, maana hiya min Farisi wa Rum, ambazo ndizo za Fursi na Rum, bado hamjafika kuzipata, sawa. Qad ahata Allahu biha, asema alima annaha satakunu lakum, Mwenyezi Mungu tayari anajua kwamba hizo zitakuwa za kwenu tu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadiran, ay lam yazal muttasifan bidhalika. Walau qatalakum alladhina kafaru lawallaw aladbara thumma la yajiduna waliyan wala nasira. Walau qatalakum alladhina kafaru, lau wangepigana nanyi wale waliokufuru wakataka kupigana, lawallau aladbara, wangegeuza migongo yao, thumma la yajiduna waliyan, kisha wasingepata mlinzi wala nasira, wala mtetezi. Walau qatalakum alladhina kafaru bilhudaibia, lau wangewapigeni wale waliokufuru Hudaibia pale, lawallau aladbara, wangegeuza migongo yao, wangekimbia. Thumma la yajiduna waliyan yahrusuhum, kisha wasingepata mlinzi atakayewalinda, wala nasira, wala mtetezi ambaye angeweza kuwatetea. Walau qatalakum alladhina kafaru wa hum ahlu Makka waman wafaqahum, wale watu wa Maka na wale waliowafikiana nao, na walikuwa washakusanyika na wamekusanya majeshi kweli kweli, na wamemtanguliza Khalid bin Walid, sawa, mpaka sehemu moja inaitwa Qura'il Ghamim. Wakati huo Khalid bin Walid alikuwa hajasilimu, wakamtanguliza yeye ndio kiongozi wa majeshi yote hayo. Sasa Mwenyezi Mungu asema wangeamua wapigane pale, kusingepatikana lolote zaidi ya wale kupatikana hasara tu, sawa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hivi? Sunnat Allah, sababu ni ada, ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu, allati qad khalat min qablu, ambao umepita huko nyuma. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, na hutopata kwa mwenendo wa Mwenyezi Mungu mabadiliko. Ada ya Mwenyezi Mungu ni mitume wake.
Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, Mwenyezi Mungu kishaandika tokea awali kwamba yeye atashinda. Kwa popote panapokuwa na mashindano kati ya Mwenyezi Mungu, sawa au mtume wake anapambana na watu wengine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashaahidi kwamba yeye ndiye atakayeshinda, la aghlibanna ana wa rusuli, na mitume wake wote wameshinda. Kwa hiyo hapa pia lau wale wangeamua kufanya mapambano basi wangeshindwa. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, sunnata llahi masdaru muakidun limadhmuni ljumlati kabla, kwamba hii ni masdari ambayo inatilia nguvu madhumuni ya jumla iliyokuwa kabila yake, jumla ambayo ni walau qatalakum alladhina kafaru. Haya maneno hayo yote ndio anakuja kutiliwa hapa. Kwa nini? Kama wangepigana wangeshindwa, wangekimbia? Kwa sababu ni sunnatullah, sawa eh? Min azimati lkafirina, nayo ni kushindwa makafiri, wa nasri lmuminina, na kushinda waumini. Ai sanna Allahu dhalika sunna, Mwenyezi Mungu kashauweka mwenendo huo. Allati kad khalat min qablu, ambayo imepita huko nyuma. Walan tajida lisunnati llahi tabdilan minhu, hutopata badiliko la mwenendo huo. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni Makka, naye ndiye ambaye alizuia mikono yenu, mikono yao nanyi na mikono yenu na wao, bibatni Makka, pale kati ya Maka. Batni Maka ni katika Maka au katikati ya Maka. Lengo ni kukusudia kwamba ni eneo katika maeneo ya Maka, sawa eh? Ambapo ni Hudaibia. Min baadi an adhfarakum alaihi, baada ya kuwashinda. Min baadi an adhfarakum alaihim, baada ya kuwashinda nyinyi mlikuwa mshawashinda, Mungu kashawapa ushindi juu yao. Wa kana Allahu bima taamaluna basira, na hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu kwa muyafanyayo ni mjuzi. Akisema yeye ndiye aliyezuia mikono yao nanyi na mikono yenu na wao, bibatini Maka, hapo kati ya Maka, bil Hudaibia, anakusudia ni pale Hudaibia. Min baadi an adhfarakum alaihi, baada ya kuwapa ushindi juu yao. Ilikuwaje? Fa inna thamanina minhum tafu biaskarikum, kwa sababu walikuwa watu 80 katika wao walizunguka kwenye kambi yenu, liyusibu minkum, ili wawapate. Fa ukhidhu wa utiya bihim ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakakamatwa na wakaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faafa anhum, Mtume akawasamehe. Wa khalla sabilahum, na akaiachia njia yao. Fakana dhalika sababa sulhi, hiyo ikawa ndo sababu ya suluhu. Wale watu 80 walipotiwa mikononi wakawa hawana tena jambo. Sasa ikawa oh, sijui basi waachieni basi. Oh. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akawa sasa anawapa masharti yao, kama wataka tuwaachie, mwachieni Uthmani. Wataka Uthmani, Uthmani na wale wenzie aliokuwa nao, maana Uthmani alikuwa kama kakamatwa na kuna wenzake baadhi pia walikuwa wamekamatwa. Mwachie Uthmani, mwachie sijui nani na nani, wakaachiwa. Kwa hiyo ikawa suluhu inaenda kwa design kama hiyo mpaka yakaisha yaliyoisha. Lakini hapo ni watu 80 walikuwa wako mbaroni mwenye mikono ya Waislamu ambao hawakwenda hata na panga. Unaona eh? Min baadi an adhfarakum alaihim. Sasa Mungu tu hakutaka, lakini pale pale angewaachia, angeruhusu mtume wake apigane, vingeanza pale eh? Na huku kashajua kwamba wale wangepigana basi kungetokea adhabu na jambo kubwa sana kwa upande wa wale makafiri. Lakini Mwenyezi Mungu anasisitiza kila aya akisema, anasema wakana Allahu azizan hakima, wakana Allahu. Hii hekima hii ipo sana, maana kama hapo utasema sasa hapa napo kuna hekima gani? Kama Mungu kashajua hawa wakipigana makafiri ndio watakaopigwa, na makafiri sisi tuna shida nao, sasa kwa nini wasipigane ilikuwa? Lakini utakuja kuona mbeleni huku sababu ambayo ilizuia mpaka wasiruhusiwe kupigana eh? Humul ladhina kafaru, wao ndio waliokufuru, wasaddukum anil masjidil haram, na wakawazuia nyinyi na masjidil haram, Ai anil usuli ilaihi, kufika Masjid Haram, wal hadiya, na wakawazuia nyinyi pia na hadi. Wakawazuia nini? Wakawazuia nyinyi na wakawazuia hadi. Hadi ni vichinjwa, wal hadiya, na vile vichinjwa, wanyama wa kuchinjwa katika ibada ya hija ama umra, hawa wanyama hawa ndio wanaitwa hadiyu. Nao vile vile wakawazuia maakufa, na hali ya kuwa ni wenye kufungwa tayari, mlishawatia alama mkawafunga kwa ajili ya kwenda kuwachinja. Wakawazuia an yablugha mahilla, kufika mahala pake. Walaula rijalun mu'minuna wa nisaun mu'minatu, lau si wanaume waumini na wanawake waumini, lam taalamuhum, ambao hamjawajua, antatauhum, kuwakanyaga kanyaga, fatusibakum minhum magharra, zikawapata kutokana na wao dhambi, bighairi ilmi, pasi na kujua, takdiri yake mngeruhusiwa, lakini mmezuiwa hivyo kwa sababu ya kuogopea hao. Liyudkhila Allahu fi rahmati, ili amuingize Mwenyezi Mungu katika pepo yake, man yasha, amtakaye, kalmuminina almadhkurina. Lau tazayyalu, lau angejitenga, laadhabna alladhina kafaru minhum, tungewaadhibu wale waliokufuru katika wao, adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Humul ladhina kafaru, wao ndio ambao wamekufuru, wasaddukum anil masjidil haram, na wakawazuia na masjidil haram, ay anil wusuli ilaihi, wakawazuia nyinyi kufika katika masjidil haram, kama inavyofahamika kwamba Hudaibia ni nje ya haram, ni nje kule kabisa, wamewazuia bana, hakuna kuingia hapa. Wal hadiya, na wakazuia hadi wanyama wa kuchinja, matufu na la alakum, maana yake saddukum wasaddul hadiya, maakufan mahabusa, aliyakuwa ni wenye kufungwa. An yablugha mahillahu ay makanahu alladhi yunharu fihi ada, wamewazuia wanyama wasifike mahali pake ambapo wanachinjwa hapo, adatan, kiada. Wa huwa alharamu, nayo ni haramu, badal ihtimali. Na pale aliposema mahillahu, sawa eh? Haikuwa na maana kwamba ni kama vile kusema ni siasema saddakum anil masjidil haram, alafu wal hadiya, sawa eh? Hiyo hadia ndiyo nini? Ndiyo badal ihtimali eh? Manake wasaddu bulugha alhadiya mahilla, wamezuia kule kufika nini? Kufika wanyama, wamewazuia nyinyi au wamezuia wanyama. Wakizuia wanyama, wale wanyama si katika nyinyi, yani sio kwamba labda akizuiwa mnyama ndio umezuiwa wewe, sawa eh? Kwa hiyo ile hadia ni badali yenu, ni badali yenu, lakini badali hii ni badali ihtimali. Wasaddu alhadiya, saddukum saddu alhadiya, wamewazuia nyinyi, wamezuia hadi. Sasa hiyo hadi kwa upande mwingine naambiwa ni badali, lakini badali hii itakuwa ni badali inaitwa badali ihtimali, kwa sababu sio baadhi yenu, maana panapokuwa na badali kutakuwa na moja katika njia nne: badali ya kulli, badali ya baadhi, kisha zitakuja badali mbili zilizobakia ya ghalati au ya ihtimali. Sasa hii ni ihtimali kwa kuwa alikuwa ni wanyama wenu ambao walikuwa mmewachukua mmewakusanya, mko nao, lakini haina maana kwamba wao ndio nyinyi.
Kama vile kusema wamezuia baadhi yenu wakaenda baadhi nyingine ambayo pengine ingekuwa badalu baadhi au na mambo mengine. Asasema laula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatu, lau si wanaume waumini, lau si kwamba kuna wanaume waumini na wanawake waumini, maujuduna bimakka, ambao wanapatikana pale Maka, maal kufari, pamoja na makafiri, lam taalamuhum, hamjawajua nyinyi, bisifati imani, kwa sifa ya imani. Yani baada ya kuwa nyinyi mshaenda Madina, huku nyuma kuna watu ambao washaamini lakini hawana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kuhama, kwa hiyo wenyewe wanaenda tu. Sasa nyinyi mmekuja, mmetoka, mmeishi hapo Hudaibia, ni nje ya mji, mkiamua sasa kwamba tunafanya fujo, tunaingia, kitakachowapambanulia kwamba huyu Muislamu huyu si Muislamu ni kipi? Kwa hiyo kuna uwezekano mkaingia pale Maka, watu wakapambana, mkaja mkajikuta mmewaua Waislamu chungu zima pale pale ndani ya Maka, kwa kudhania tu kwamba Maka tulikimbia sisi kwa sababu ilikuwa watu hawataki Uislamu, kwa hiyo tumewaacha hapa ni Waislamu. Na kama inavyofahamika kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata utulivu, aliagiza baadhi ya wanyonge kuanzia familia yake, lakini wasiokuwa familia pia baadhi walikuwa wakija watu wanajiingiza kwenye msafara ule, wanaondoka nao. Kwa hiyo ikaonekana asilimia kubwa itakuwa ni Waislamu, ni makafiri waliokuwa pale, kama kuna Waislamu wanaowajua kwa majina wachache. Hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema kama si haji hali hiyo ya kwamba kuna watu ni waumini pale, lakini nyinyi hamjawajua. Antatauhum, msije mkawakanyaga, itakutuluhum, mkawaua mkawapiga, maalkufari, pamoja na nini, na makafiri. Lau udhina lakum fil fathi, lau mungeruhusiwa kufanya ufunguzi vijana, ni badalu ishtimali minhum, sawa eh? Fatusibakum minhum maara, ikawapata nyinyi kutokana na wao dhambi, aithmu bighairi ilmi, pasi na ujuzi wowote, minkum bihi, pasi na kujua hilo kwamba mwapata dhambi. Mwaona tu mwapigana mwanyanyua Uislamu mbele, kumbe mwapata madhambi. Wa dhamairu, na zile dhamiri zinazokuja, laula rijalu muminatu wa nisau muminatu lam ta'lamuhum antatauhum, asema dhamiri hizi za ghaiba lisinfaini, kwa zile njia mbili zote sawa eh? Huku tumeambia rijalu mu'minatu wa nisau laula rijalu mu'minuna wa nisau mu'minatu, lakini huko ambiwa lam ta'lamuhum antatauhum, kuja dhamiri hii yasema ni bitaghalibi dhukuri, ni kwa taghalibu ya wanaume. Panapokuwa na mwanaume na mwanamke, dhamiri inayotakiwa itumiwe kisahihi ni ya mwanaume. Na hata ukiwakuta watu wamekaa watano, wanawake wanne na mwanamume mmoja, tena hata yule mwanamume awe ni mtoto mdogo, kiufasaha unatakiwa usalimie assalamu alaikum. Waliokaa ni wanawake wanne na mwanamume mmoja, lakini unasema assalamu alaikum kwa sababu ya taghalibu, mwanamume amepewa heshima. Kwa hiyo akiwepo kwenye genge, hata kama wengi ni wanawake litatumia, ama wakiwa wanawake ni wachache ndio kabisa. Kwa hiyo maana hapa ikatumika hum, hakusema lam ta'lamuhunna au antatauhunna, bali imeambiwa lam ta'lamuhum antatauhum. Wa jawabu laula mahadhufu, jawabu ya laula ni yenye kuondoshwa. Ai la udhina lakum, mungeruhusiwa fil fathi, lakin lam yu'dhan fihi hina idhin, hamkuruhusiwa wakati ule. Liyudkhila Allahu fi rahmati, ili amuingize Mwenyezi Mungu katika pepo yake, man yashau, amtakaye, kalmuminina almadhkurina, kama vile waumini waliotajwa. Lau tazayalu tamayazu anil kuffari, lau wangejitenga ikawa katika maisha yao inajulikana labda nyumba zile kule za makafiri hizi za Waislamu, au kukawa na jambo lolote linalowapambanua Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Laadhabna alladhina kafaru minhum min ahli Makka, Tungewaadhibu waliokufuru katika wao, katika watu wa Maka, tungewaadhibu hinaidhin, wakati huo, bi an na'dhana lakum, kwa kuwaruhusu, fi fathiha adhaban aliman, adhabu yenye kutia uchungu, mu'liman. Basi inshallah tuishie katika aya yetu hii. Allah atupe taufiki, tutakuja kuendelea kesho na aya zinazofuatia. Wallahu wa rasuluhu a'lam.